Wakati nchi ya Tanzania ikiwa inakabiliwa na changamoto ya utapiamlo, moja kati ya matatizo yanayokabili watoto wa Kitanzania na jamii ya Kitanzania, miongoni mwa vitu ambavyo vinashauriwa na madaktari ni watu wale nyama, kwa sababu ina protein na kwa kiasi kikubwa inazuia utapiamlo au ni tiba dhidi ya utapiamlo. Yaani miongoni mwa mlo kamili ambao mtu anakula, nyama huwa inashauriwa. Lakini tofauti na hivyo, nyama inatafsiriwa kama ni chakula cha anasa, lakini kinyume chake. Kwa Tanzania na kwa Afrika, nyama na maharage ndo chakula ambacho kinatosha familia nyingi, ndo kitoweo ambacho kinatosha familia yenye watu wengi. Kwa hiyo ni kimbilio la watu wengi miaka mingi, wanapotaka kubana budget, wanapotaka kuridhisha meza wakati wa kula, lazima wataweka nyama ama wataweka maharage. Lakini imekuwa tofauti kutokana na gharama kupanda, huku kukiwa kuna sababu ambazo zimekuwa sio za msingi sana, na hilo limejidhihirisha kupitia ripoti review hii ambayo tunaenda kuiangalia kutokea katika mkoa wa Kagera. Nyama inauzwa 12,000. Mmoja kati ya wafanyabiashara yeye ameamua kuuza shilingi 10,000 kwa kilo, na hiyo imeleta sintofahamu ya wafanyabiashara wenzake kuona kwamba yeye ni kikwazo, huku mamlaka zinazohusika na masuala ya upangaji na kuratibu masuala ya biashara haijazungumzia lolote kuhusiana na hili. Lakini tukitoka Kagera tutaenda kuangalia kwenye mikoa mingine bei ikoje, na hiyo bei je, inasadifu kumwezesha huyu Mtanzania wa kipato cha kawaida kuendelea kufanya nyama kama ni kitoweo au abakie kutumia maharage tu?
Lakini akajitokeza ushindani ambao ni mkubwa. Waganda sasa wakaja na mambo mengine pia, tukaona tufanye nini ili na sisi tuanze tuendeleze biashara yetu tunaifanya hapa. Tukajiogani tukasema bwana, tukaitana kikao, bwana, sasa tunachotakiwa kufanya hapa tuongeze shilingi 2,000 kulingana na gharama za maisha zimepanda.
Tunanunua ng'ombe mnada, minada kama mitano kwa ushindani mkubwa. Yeye ameenda, yeye mwenyewe ni mwekezaji, anafuga, ana kitaru. Ameenda amechukua ng'ombe wake amewaleta hapa Bukoba mjini, na kwa kusema kwamba yeye yuko tayari kutufukuza kwenye biashara ye kama yeye, kwa sababu yeye anavuna analeta. Tukamuomba, tunaomba tununue kwako ili sisi tupate angalau unafuu wa ununuzi wa ng'ombe. Akakataa, kaona kwamba yeye anaweza kuja hapa akavunja bei, akatoa bei kwa shilingi 12,000, akasema anaweza kuuza 10,000 na tukiuza 10,000 ana uwezo wa kuuza 8,000.
Serikali imeweka wazi kuwa bei zinapangwa na soko na msimamo wa serikali ni huo hapo. Hatuwezi kupanga bei kwa saizi, ila tutaangalia soko linasemaje kwa mujibu wa bei. Kwa hiyo soko likiona kuna mtu anaona kuna fursa ipo kwenye soko ambayo anaweza akafanya biashara na akapata faida na ikatoa nafuu kwa mwananchi, basi aendelee kufanya hiyo biashara.
Hapo tumesikia kwa Kagera wao wanaeleza kwamba gharama imepanda juu kwa sababu wafanyabiashara kutoka nje ya nchi wanakuja kununua mifugo, hivyo wauzaji wa mifugo wanapeleka zaidi kuuza nje kuliko kwao. Kwa hiyo wao wanaona gharama ili iendane na thamani ya mfugo anaonunua, kumshawishi mteja asiuze nje huwa ni kubwa. Kwa hiyo wao wanakuja kupandishia huku buchani. Sio kitu kibaya kwa sababu kinamnufaisha sana mfugaji. Lakini je, hizi gharama kwa nini zinapishana kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine? Sehemu ambapo wao ndio wafugaji wakubwa mkoa huo, unaweza kukuta gharama ipo kubwa kuliko mkoa ambao unachukua mfugo kutoka katika huo mkoa na kwenda kuuza katika mikoa yake. Kwa njia ya simu nitaongea na rafiki zangu kadhaa ambao sijawaandaa na washtukiza, na wapigia simu kutaka kufahamu bei ya nyama katika mikoa yao ni kiasi gani na wao wanashauri kitu gani kifanyike ama wanaridhika na hiyo bei. Yaani wanaanzia shilingi ngapi wakiwa wanauza?
Bei ya 10,000 saizi imekufa, ni 11,000, 12,000, 13,000.
Sasa inategemea nini kwamba sehemu gani na kuwa au wakati gani na kuwa shilingi 10,000, 11,000 hadi 13,000?
Yaani kama mtu anajipangia tu anavyotaka kuuza yeye. Sio kusema kwamba ni VIP au ni nini, hapana.
Ni
Mtu anapojisikia tu yeye kupanga, unafika anakuambia 13,000, mwingine 12,000, mwingine 11,000. Ile bei ambayo ilikuwepo ya 10,000 ndio ishakufa.
Nyama wewe unaona ni reasonable au hii imekuwa soko huria sana?
Yaani hizi kila kitu ni kisingizio, kila mtu
Na fair wewe hapo nahisi Mbeya nyama ingekuwa shilingi ngapi hapo unasema hapa at least ni fair.
Kwa sababu huku kwanza ni eneo ambalo ndo linafugwa, ilitakiwa isimame ile ile bei. Huku yaani ukifika sehemu moja inaitwa hiyo Mbarali, ndio sehemu ambayo ng'ombe zinafugwa. Ndio ukisikia migogoro ya wakulima na wafugaji ndio imejaa huko, kwa sababu kuna ng'ombe nyingi, afu hata maeneo ya kuchungia hayapo.
Okay. Kwa hiyo kiuhalisia itakiwa iwe chini ya 10,000 au 10,000 yenyewe.
Yaani kiuhalisia tu hapo ni chini ya 10,000 au 10,000, lakini sasa ndio hivyo.
Huyo ni Mbeya, na nilikuwa sijamwandaa. Tunaenda kwa mtu mwingine hapa, namtafuta Dodoma. Dodoma, rafiki yangu pale anaitwa Mageta. Dakika moja tu niambie bei ya nyama Dodoma ni shilingi ngapi kabla hujafika Morogoro.
10,000 na mara mwisho nimenunua 12,000.
Ilikuwa mwezi wa ngapi hiyo?
Juzi tu hapa.
Niambie baba,
Mambos.
poa aje?
Poa, habari ya Dodoma?
Nzuri, jua kali.
Jua kali na nyama shilingi ngapi inauzwa kilo huko ya ng'ombe?
Mara mwisho nilinunua ilikuwa 14,000. Ile ni ile kipindi nini kichoko kimepanda, ndio vile mafuta yalivyokuwa yamepanda. Ilikuwa 14,000. Sasa shida yanatofautiana mabucha na mabucha. Kwa hiyo itakuwa kuna mabucha ambayo labda ukikuta bei ghali sana ndio hivyo 14,000, 16,000.
Kwa hiyo inatoka 12 labda izidi 14, si ndio?
Eh.
Wewe ulinunua maeneo gani?
Mlimwasi.
Mlimwa C.
Eh.
Lakini ni hela ndogo. Dodoma unajua mna hela nyingi sana nyie.
Sasa shida ya Dodoma ni kwamba hela unaweza ukaipata ndio kwa urahisi, lakini pia utokaji wake ni mwingi. Unaweza kupata 100,000, lakini ukashangaa kwenye ile 100,000 80,000 shwa imeisha chap chap.
Kwa hiyo bei ya nyama ishuke isishuke wewe unavyoona?
Kwa Dodoma ishuke kidogo, irudi hata 11 au 12, iwe constant sehemu ambayo irudi iwe 11 au 12, kwa maana kwamba sehemu ambazo unajua kuna mabucha mengine ni classic, yanaingia yana AC sijui yana nini, yale basi wauze 12, waache kuuza 14. Alafu haya mabucha ya kawaida watu uzie 11,000.
Haya, tumetoka hapo Dodoma twende Mwanza. Mwanza pale nina rafiki yangu nani pale? Pigeji Sengo.
Hapa niambie tu.
Bomba inakuwaje Sengo?
Nyama ya kawaida.
Nyama ya kawaida ya ng'ombe. Kuna nyama tofauti. Ukishaambiwa nyama ujue ni ng'ombe.
Sawa baba. Ya kawaida 12,000. Steki 14,000.
Steak 14,000 kwa 12,000.
Ya.
Ni maeneo yote au kuna baadhi ya maeneo inaongezeka na kupungua?
Hiyo ni maeneo mengi.
Maeneo mengi.
Ya.
Okay. Okay, tumetoka Mwanza sasa tuende wapi? Twende Shinyanga. Shaikom Shinyanga. Shinyanga nina mtu hapa nafikiri Shinyanga. Ya. Kuna wajamaa wa Jambo FM. Mambo vipi kaka?
Shwari kwema?
Kwema, unaendeleaje?
Endelea vizuri, habari za siku?
Safi, habari ya Jambo FM Shinyanga.
Ni nzuri, sasa tumshukuru Mungu.
Bana, nataka kujua bei ya kilo moja ya nyama kwa Shinyanga mnauzaje ya ng'ombe?
Sasa hapa bucha nazonunua kuna bucha wanauza kwa shilingi 5,000
Kilo.
Kwa shilingi 10,000 kwa kilo moja.
Aha.
Kuna bucha wanauza kwa shilingi 12,000. Lakini maximum ni bei ambayo tunaweza kuhitaji official ni shilingi 12,000.
12,000. Na hapo ni Shinyanga. Nyinyi ndio mnafuga nyinyi kuliko mikoa yote.
Sijui kama sisi ndio kuliko mikoa yote, lakini Shinyanga ni wafugaji pia wa ng'ombe.
Habari ya Dar es Salaam.
Da, ile ile gudi dogo.
Kitaa, nataka kula nyama, naenda bucha la kitaani kwangu ni shilingi ngapi? Kwa mfano
13, 13 Swahilini.
Uswahilini 13, ambayo sasa hiyo hauchagui, unawekewa mfupa, utumbo humo humo.
Yaani hiyo uchagui hiyo. Katiwa koromeo, katiwa nini, unachanganyiwa tu. Bei imepanda, nyama silikuwa kilo shilingi 10,000 tu kawaida. Kwanza ilianza 8,000. 8,000 ikasogea 9,000, 10,000, 11,000, 12 mpaka 13.
Ndio.
Ni steak wanaita pepper steak.
Pepper steak.
Kilo shilingi 20.
20,000 hii ya kibongo bongo.
Hii ya kibongo.
Unahisi ni sawa au wanazidisha sana?
Bwana?
Yaani hiyo bei unaona wewe kwako ni sahihi au wamepandisha sana?
Bei imepanda. Bei imepanda. Nyama ilikuwa kilo shilingi 10,000 tu kawaida. Kwanza ilianza 8,000. 8,000 ikasogea 9,000, 10,000, 11,000, 12 mpaka 13.
Hiyo 20 imekujaje sasa? Wewe ulikuwa unanijaza.
20 kuna kategori ya nyama. Ukitaka hizo mifupa mifupa ndo kama hivyo. Tunaambia 13,000. Lakini kuna zile bei na tofauti kidogo.
Sasa kwa kabla ya kupandishwa hiyo ya ambayo isiyokuwa na mifupa ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Nini?
Hiyo nyama ambayo haina mifupa.
Haina mifupa.
Ilikuwa inauzwa shilingi ngapi kabla ya kupanda?
Ilikuwa 12.
Na hiyo 20 ni maduka.
13, 14,
Mwisho ilikuwa 14 ambayo haina mifupa.
Hiyo pepe nani haina mifupa hiyo.
Nafanya utafiti wa bei za nyama mikoa mbalimbali, nikasema kwa Dar es Salaam nitashukuru kinisaidia kunipatia gharama yake nyama kilo moja ya ng'ombe wanauzaje?
Nyama tunauziwa kilo 16,000 mpaka 17 bucha nyingine. So ni I don't know, si sababu ya mafuta, I don't know, lakini ni bei fulani wangeangalia, kwa sababu kuna kama kilo ni 16,000 17,000 mnacheza humo, yani maanake kuna familia nyingine wenye kipato cha chini zaidi, maanake hawali nyama. You know?
Ndio.
Kwa mfano unakuta familia nyingine mtu ana watu 10, ana watu 6, ana watu sasa, huyo kilo itatosha watu wangapi? Yeah. Kwa hiyo viongozi wangeangalia tu namna, hata kama mafuta ni kweli yamepanda na nini, lakini kuna wangeangalia namna ya kucheza, yaani namna ya kufanya vyakula at least, yani watu wasipate stress sana ya vyakula, kwa sababu sio nyama tu, hata vitu vyote vimepanda bei, vyakula vyote vimepanda bei. Ya nyanya, sado za vitunguu, nyanya, yani kuna bei, yani unakuta saa nyingine hata inakuwa mara mbili yake. Kwa wangeangalia, unajua chakula, unajua bora watu wapandishe mavazi, nguo na nini, sio lazima mtu uvae nguo mpya. Lakini when it comes vyakula ni muhimu, watu lazima wale. Kwa hiyo ushauri wangu kwa viongozi wangeangalia hapo namna ambavyo wanaweza wakafanya kudhibiti ama namna tu yoyote, walau hata kwenye vyakula, angalau watu wasinungunike sana.
Tunarudi Tabora, simu ya Tabora nilikuwa naitafuta imepiga hapa, ngoja tuisikie na yenyewe.
Sheikh Oji.
Oji, Oji, Oji kutoka Tabora.
Niambie bwana.
Nasikia siku hizi Tabora hamli nyama kabisa. Imepanda bei mno.
Panda bei ya ndugu yangu ni hatari.
Kilo shilingi ngapi huko?
Kilo 12,000.
12,000.
Nyama ya ng'ombe.
Nyinyi mko vizuri. Tumekamilisha hayo mahojiano ya baadhi ya watu. Kwa Arusha ni 14,000 hadi shilingi 16,000 nyama kwa kilo. Inaanzia 14,000 hadi 16,000. Kuna maeneo inaenda hadi 17,000. Swali ni je, kuna umuhimu wa bidhaa hii ya kitoweo cha nyama ya ng'ombe kuwekewa uratibu mzuri kwa ajili ya kupambana na utapiamlo? Lakini kwa kuwa ni kitoweo mojawapo wa vitoweo ambavyo vinatumiwa na watu wengi na huwa vinawakwamua kutokana na namna ambavyo watu wanaweza wakaweka budget. Lakini pia je, ni sahihi mkoa mmoja kuwa na bei ya nyama tano? Kwa sababu kwa mfano Dar es Salaam tumeambiwa kuna 13,000, kuna 14,000, kuna 16,000, kuna 17,000 na 20,000. Yaani bei tano zipo kwenye mkoa mmoja. Lakini kwa Arusha kuna bei tatu, kuna 14,000, 16,000 na 17,000. Wakati kwa Mwanza kuna bei mbili, kuna 12,000 na 11,000. Kwa Dodoma kuna bei mbili, kuna shilingi 14,000 na shilingi 12,000. Je, hiyo ni sahihi au kujiamlia kumepitiliza? Tunaweza kusema kwamba wauzaji wa nyama wameamua kujiamlia bei zao na hakuna mtu yoyote wa kuwazuia, kwa sababu kama issue ya mafuta tumeelezwa Wao wenyewe wanasema kwamba sio tatizo, issue ni soko la nje ambavyo linawaingilia kwenye kununua mifugo. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas na hii ilikuwa ni ripoti review. Unashauri serikali ifanye nini katika hili kama unahisi ni changamoto?